Excellency, the Deputy President, Riggy G, all protocol observed. Niĩ njĩtagwo Eddy Oketch Gicheru, nyumĩte Migori, na niĩ ndĩ jeshi wa baba. Na tokete haha kumurehera Mejja Donk rambirambi zakwa na familia yako. Nadhani ndafikia hapo kwa sababu Sifuna ile inasema nini? Unajua yeye ni SG wangu, anaweza enda ninyang'anye ticket kwamba nasema mambo asikii. Mejja Donk, I'm here because of KYPA. That's where I met you, the Kenya Young Parliamentarian Association. And as a young person, I've really, really admired you in Parliament because of the way that you carry out yourself. Sometimes power enters people's head. And I've listened here to your history, and now I do connect with where your roots come from. And I want to say my sorry for losing your dad. Losing a parent is more painful than a toothache. And even at his age, is irreplaceable in your life. So for you and your family, we do say sincere sorry. And may you find peace and grace in the words of God in the book of Zaburi 34:18, that says that God is closest possible to the people who are broken in spirit in such a times. The problem is, from where I come from, mtu wa pombe akifa, anazikwa kama mtu wa pombe. Na mtu wa kanisa akifa, anazikwa kama mtu wa kanisa. Na mtu wa siasa akifiwa ama apate kifo kama hiki, huwa anazikwa kama mtu wa siasa. Kwa sababu siasa ni mambo ya maendeleo. Mimi leo nimefika hapa, I'm very happy to see my deputy president, because it's the first time I've seen him smiling the whole day. Wakati anaongea mambo ya shares, anakuanga mkali sana kwa TV. Kumbe ni mtu mzuri hivi. And as now we are getting together and the country is getting united, I think His Excellency is good if we start loving Kenya more than we love our different factions of politics. And part of that loving Kenya also means accepting your ideas that are good and accepting our ideas that are good. I want to give one example as I go and sit with this issue of housing levy, Bwana Riggy G. You see, we came, Sifuna today has put me in a chopper to come all the way this way. And we landed where you also landed. So the advantage of seeing the houses that are in Nyeri and Murang'a, we saw them from above. And I realized that kuna watu hapo who still have houses za nyasi. Na wale wengine wako na nyumba za mabati lakini hawana simiti ndani yao. I think this housing levy could be better. Instead of just making houses for people in Nairobi, which is good for giving people in Nairobi houses, watu wa mashinani pia wapate kidogo. Ili kama mtu ako na nyumba ya nyasi hapa Nyeri, chukua 50,000, patia yeye aanze kutengeneza nyumba ya mabati. Na kama mtu ako na nyumba ya mabati, chukua 60,000, patia hao watengeneze nyumba ya mabati na watengeneze simiti. Na kama mtu amebarikiwa na kuna nyumba ya simiti na mabati na ana stima, chukua 100,000, patia hao watengeneze stima. That is the kind of equal opportunity that can build Kenya, not just a capitalist building of houses in Nairobi of 250,000, alafu mnasahau watu wa mashinani ambao are the real hustlers. Otherwise, I thank you and I wish you peace. Together with your family, we'll talk more in Senate. Thank you so much.